Mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Fadlu Davids, ningemwambia focus yetu kubwa tuihamishie kwenye kombe la shirikisho. Timu haijawahi kushinda hichi kikombe, ligi tumewahi kushinda hichi kikombe. We will try our level best kwenye ligi, tutajitahidi kadri tunavyoweza kwenye hizi mechi zetu za viporo tusipoteze, lakini tusije tukafikia kiwango cha kuriski matumizi ya wachezaji ambao watatukosti tushindwe kuja kucheza vizuri fainali yetu ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwalimu ana uwezo wa kukaa na wachezaji wake wakakubaliana, target yetu ya kwanza msimu huu ni nini kwa hapa tulipofika, tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini wachezaji ambao nitawatumia kwenye kombe la shirikisho kwenye fainali lazima niwalinde kwenye hizi mechi nne za ligi ambazo tunaenda kucheza. Kivipi? Cha kwanza nitawapa muda mchache wa kucheza. Sitoanzisha wachezaji ambao huwa hawachezi mara kwa mara. Nitakuwa nafanya hivyo mara chache sana. Mara nyingi nitawaanzisha nyinyi nyinyi kina Mpanzu, ila ninachokitaka kutoka kwenu mtengeneze matokeo tupate mapema ili niwahi kuwapumzisha. Ikiwezekana hata half time tu ukienda usirudi nikutoe, upate muda mwingi wa kurecover, kwa sababu nikikutumia leo kipindi cha kwanza ukanipa mechi umenipa matokeo, nikikutoa utakuwa una energy kubwa ya kurudi mechi inayofuata. Kipindi kimoja tu ukanipa ukanitengenezea matokeo mazuri. Hiyo ni kwenye ligi. Lakini anajiandaaje kutumia mechi za ligi kwenda kwenye fainali? Ni kuambia wachezaji wake kwamba kwenye uwanja wa mazoezi hauwezi ukajiandaa siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne kucheza dhidi ya RS Berkane. Unahitaji siku nyingi za maandalizi. Unazipatia wapi? Anapaswa kutumia hizi mechi za ligi kama sehemu ya kujiandaa na mechi yake ya fainali.